Wote tunakumbuka tuzo ambazo zimetolewa juzi hapa, tuzo za muziki wa Tanzania TMA, ambapo maoni yamekuwa mengi sana juu ya tuzo hizo na kila mmoja akizungumza lake, wengi wakitania swala la tuzo zilikuwa nne tu zina roteti, watu kutopata hizo tuzo, mpaka leo watu hawajapiga picha na tuzo na mambo kama hayo. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza masuala mengi sana yanayoendelea ni pamoja na Wakazi. Sasa rapa Wakazi amejadili changamoto zilizokumbana nazo tuzo hizo za muziki Tanzania Music Awards, akieleza ukosefu wa uadilifu na kuaminika miongoni mwa changamoto hizo. Kwanza amesema nyimbo na album kubwa kuachwa. Wakazi ametaja nyimbo kama Mambo Tano ya Lady Jaydee, Nobody wa Darasa pamoja na album bora kutojumuisha kwenye nominations. Mbili, ametaja wasanii kukosa imani na mchakato. Wasanii wengine hawakuwasilisha kazi zao kutokana na kutokuamini mchakato wa tuzo, jambo lililo dhihirisha hitaji la kuboresha uaminifu. Tatu, amezungumza ukosefu wa uwiano wa muziki. Tuzo zimeegemea aina moja ya muziki na kuegemea kwa wasanii fulani badala ya kuzingatia muziki wenyewe. Wakazi pia amependekeza kwamba kamati ifanye kazi mwaka mzima kufuatilia nyimbo na album zote zinazotolewa ili nomination ziwe za haki. Hakuishia hapo, akasema pia kamati iwe na mamlaka ya kuingiza nyimbo kubwa hata kama hazikuwasilishwa ili nyimbo muhimu zisiwe nje ya mashindano. Serikali, akaendelea kusema serikali kupunguza uingiliaji wa kutoa budget ya kutosha ili mchakato uwe wa kitaalam, na akahitimisha kwa kusema kwa maoni ya wadau yanapaswa kuzingatiwa na marekebisho muhimu yafanywe ili tuzo hizo ziwe za kuaminika. Kwa hiyo hicho ndicho alichokisema Wakazi kuhusiana na tuzo za TMA, kutoa yale mapungufu ambayo ameyaona kwa upande wake, na ametoa suggestion uzuri wake nini kinapaswa kufanyika ili tuzo hizi ziendelee kuwa bora na ziendelee kuwa vizuri kadri miaka inavyozidi kwenda. Wewe kwa upande wako unaonaje hiki ambacho amekisema Wakazi kuhusiana na tuzo za muziki ambazo zimetolewa hivi karibuni? Tuachie hapo ujumbe wako, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.